Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ni zaidi ya wananchi 100 waliokusanyika hapa.
Shusha mawe, shusha mawe.
Huyu kabeba jiwe, yule kabeba jembe na mwingine ndoo, ili mradi kazi kazini.
Naam. Hii gari ni gari ya ndani ya wakazi wa mtaa wangu huu, ambao tena dereva wa gari hii na ambao ni mmiliki wa gari hii ameamua kujitolea ili kusapoti jitihada hizi kuhakikisha kwamba barabara zinapita. Na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapita katika barabara hii. Kwa hiyo amejitolea ili aweze kuhakikisha kwamba barabara hii inaweza kupitika vizuri.
Mwenyekiti wa mtaa huu Adam Bahati anaeleza kwa nini wananchi hao wameamua kufanya kazi hii.
Lakini baada ya kuonekana kwamba barabara zetu hazipitiki, basi tulichukua hatua mojawapo ya kuweza kuandikia barua TARURA, na TARURA walitujibu kwamba kwa kipindi hichi, moja, hawana bajeti ya kuweza kutengeneza barabara zetu, lakini vile vile mtaa wetu huu haujaingizwa kwenye utaratibu wa upimaji. Maanake itakiwa mitaa yetu iingizwe kwenye taarifa yao, ambapo kama ingekuwa imeingizwa ndipo ambapo wangekuja kufanyaje kuweza kuturekebisha barabara zetu. Kwa baada ya kupata majibu hayo, wananchi kwa pamoja walisema hatuwezi kusubiria TARURA hadi waje kututengenezea. Ndio maana wakatoa na maamuzi ya kuja kurekebisha barabara hizi.
Tupo hapa kwa sababu ya kutengeneza barabara kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Kwa kweli naomba viongozi wa serikali, maana serikali ni wananchi. Sasa kama wao wanaishia kukaa ofisini huku wananchi tunateketea, hawatutendea haki. Tupo hapa toka alfajiri. Isitoshe kuna watoto wanadumbukia kwenye misingi humu, kwenye mabarabara ambao ni wadogo. Nakuta kuna mbele huku kuna barabara tu nzuri iko flat, lakini mbele kuna shimo, mtoto hajui. Akishaingia pale mtoto analingana na lile shimo. Kwa hiyo ni shida, ni shida, ni shida. Tumeshaomba TARURA na barua zetu ziko TARURA kule. Sasa kutokana na hili wafanye hata emergency kutengeneza hata barabara chache. Unaona? Ukisemea serikali, serikali ni wananchi, na kama mwananchi anapata adha hii, serikali iko wapi? Au mpaka watu wafe waanze kuokoa watu ndo waje wametoa macho huku kwamba oh, huku kuna wananchi wamevuna? Hapana. Kabla tukio halijatokea la maafa, tunaomba serikali watoke maofisini waje site waone hali halisi.
Wananchi hao wanaeleza kile kilichowafanya wakusanyike hapa wakivumilia mvua hii ndogo ndogo inayoendelea kunyesha.
Wananchi leo tumejitolea, lakini kwa sehemu kubwa tunaitegemea serikali ituangalie. Tumeathirika sana, tunaomba serikali. Kwa sehemu wananchi tumeathirika sehemu kubwa, hususan watoto wanaoenda shule. Sasa hivi wazazi tuna kazi ya kuondoka na mtoto wa chekechea wa darasa la kwanza, mzazi umpeleke shule kwa kuhofia madimbwi. Hivyo tunaomba serikali itusaidie, ituangalie watoto. Sasa tuna wasiwasi, tunashindwa kwenda kazini asubuhi ili kumwaisha mtoto shule ili kutaka ule usalama wake. Kwa hivyo serikali tunaomba ituangalie sisi wananchi tunavyoathirika na barabara hii, yani imeharibika kiasi kikubwa kama mnavyoiona. Wananchi leo tumejitolea, lakini kwa sehemu kubwa tunaitegemea serikali ituangalie.
Kanyumba kangu kanataka kwenda na maji. Tunaomba serikali itusaidie. Mpaka sasa hivi hapa tuko tunajitolea sisi wenyewe kidogo kidogo. Sasa tunaomba serikali ituone jamani, tunakufa.
Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Tabora zimesababisha changamoto kubwa katika miundombinu ya barabara. CG inafanya juhudi za kutafuta uongozi wa wakala wa ujenzi wa barabara za mijini na vijijini TARURA manispaa ya Tabora kupata ufafanuzi wa barabara za mtaa wa Kizigo.
Nilikuwepo, si tulikuwa tunazunguka huko.
Bado una nguvu nguvu za kubeba ndoo hizi?
Nina nguvu nguvu, najipeleka tu. Hamuna nguvu kabisa, nitafanyaje sasa? Najipeleka tu. Hasa nyumba yenyewe imezungukwa na maji, utakuwa umekaa tu kweli? Lazima ujishughulishe ili serikali ikuone.